Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Na nimekuja kutoa pole kama mbunge, lakini pole kama sehemu ya waombolezaji wengine wote. Jambo hili limetushtua na limetutisha sana. Kama unavyoona wazazi hawa wamefadhaika, wana uchungu mkubwa sana, kwa sababu kwa kawaida ukiwa na mgonjwa ukimuuguza akifariki ni jambo ambalo mtu unalipokea kwa sababu katika kuugua kuna kufa na kupona. Lakini kifo cha kupigwa risasi tena kwa mwanafunzi ambaye alikuwa na safari za kimasomo ni kitu ambacho kinatisha sana na kinasikitisha sana. Kwa hivyo mimi kama mbunge, mimi kama mwanarombo, mimi naiomba serikali ifanye uchunguzi wa kweli, na kama tulivyokushawahi kusema, ikiwezekana waombe msaada wa vyombo vya kiuchunguzi vya kimataifa, kwa sababu jambo linaloonekana ambalo halina ubishi ni kwamba aliyepiga risasi iliyosababisha mauti ya Akwilina ni askari wa jeshi la polisi. Sasa ni jambo ambalo haliwezi kuingia akilini hawa hawa polisi kuchunguzana na kutoa majibu ambayo yanaweza yakafanya uchunguzi ukaaminika. Na ndio maana tumeshaanza kusikia sikia tetesi mtaani kwamba zipo dalili za kuwalaumu waandamanaji wa Chadema. Ziko dalili za kuhakikisha kwamba mhalifu amesafishwa. Na hili ni jambo la hatari sana. Ikifikia hapo, manake jambo hili linakwenda kuingizwa kwenye siasa. Sasa imani yetu sisi ni jeshi la polisi lifanye kazi kitaalamu. Tayari kamanda wa polisi wa kanda maalum alikwisha sema amekamata askari 6 kwa ajili ya uchunguzi wa jambo hili. Yako maneno ambayo ameendelea kusema kwamba waandamanaji walikuwa na silaha. Tulitegemea kwa wingi wa wale askari walao mmoja kati ya hao waandamanaji wenye silaha angekamatwa ya namna yoyote ile.
Zingatia katiba ya Tanzania inazo sheria nyingi zikiwemo pia haki za binadamu. Pia wale ambao wanahusika na haki za binadamu pia waweze kulichukulia hili swala kama swala la msingi na muhimu sana na swala nyeti ambalo linaumiza mioyo hata ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Tukumbuke ya kwamba pia licha ya ndugu Akwilina kuondoka, ila na taifa pia linarudi nyuma, kwa sababu Akwilina alikuwa sio kwamba alikuwa anategemewa na wazazi tu, alikuwa anategemewa na taifa pia, na alikuwa anategemewa na jamii yake iliyomzunguka. Asante.